Habari na karibu kwenye video yetu ya leo. Leo tutashare maneno ya busara yaliyotamkwa na Mheshimiwa Rais wa Rwanda Paul Kagame. Maneno haya yanahamasisha na kuleta mwanga mpya wa fikra kwa maisha yetu. Tujifunze kutoka kwake na kuboresha maisha yetu na ulimwengu wetu. Jina langu ni Humble Emmanuel. Paul Kagame aliwahi kusema, Afrika ya sasa tunafahamu kuwa biashara na uwekezaji ndiyo nguzo ya maendeleo. Hatuwezi kurudisha nyuma wakati au kuondoa maumivu, lakini tuna nguvu na uwezo wa kuunda kesho na kuhakikisha yaliyopita hayajirudii tena. Paul Kagame aliwahi kusema, tumetumia msaada kuimarisha uwezo wetu ili tusitegemee msaada katika siku zijazo. Siasa sio tu chaguo la mtu binafsi, bali pia inahusisha kujali zaidi kile watu wanachotaka, wao ndio wanaochagua. Paul Kagame aliwahi kusema, hadithi ya Afrika imeandikwa na wengine. Tunahitaji kutafuta suluhisho la matatizo yetu na kuandika hadithi yetu wenyewe. Paul Kagame aliwahi kusema, sikiliza sana wale wanaokukosoa kuliko wanaokupamba. Jifunze kutoka kwao kisha chukua hatua. Ni wananchi wenyewe wanaochagua muda gani kiongozi aondoke madarakani, sio mataifa ya nje. Kuwa kiongozi imara haimaanishi kuwa dikteta. Kuwa kiongozi imara haimaanishi kuwa mkatili. Paul Kagame. Paul Kagame aliwahi kusema pia, siwezi kuficha hisia zangu kwa Umoja wa Mataifa. Uzoefu wangu wa zamani umenifundisha kuwa siwezi kuutegemea Umoja wa Mataifa, ingawa ni shirika lenye nguvu duniani, lazima tuishi nalo kwa kuvumilia na kwa umakini. Paul Kagame aliwahi kusema, nyamaza wakati wanyonge walipotafuta msaada kutoka kwako, ulikaa kimya. Hatutokomezi rushwa ili kufurahisha wananchi. Tunakataa rushwa kwa sababu tunajua rasilimali za nchi zinapaswa kugawiwa kwa wananchi wote. Tunapaswa kukubali makosa na udhaifu wetu ili kutafuta suluhisho. Paul Kagame aliwahi kusema, ikiwa viongozi wa Afrika wanasubiri kualikwa Ulaya kujadili matatizo ya Afrika, hii inatupa sura gani? Njia ya kwanza ya kupiga hatua ni kujisahihisha, ni kuendelea kujifunza. Tafuta muda wa kuongea na nafsi yako, tambua mapungufu yako na jinsi ya kuyarekebisha. Paul Kagame aliwahi kusema, hata kama tunakutana na changamoto katika kazi zetu, tunajua daima kuna suluhisho. Hatupaswi kuongozwa na hofu tunapofanya maamuzi muhimu kwa maisha na ustawi wa wananchi. Paul Kagame aliwahi kusema, tukiruhusu wengine kutatua matatizo yetu na kututafutia suluhisho, tunapaswa kujilaumu wenyewe. Mtu asiye na nchi hana thamani. Nchi isiyo na thamani haina mustakabali. Asante kwa kutizama na kusikiliza video hii. Tunatumai kuwa umepata hekima na hamasa kutoka kwa maneno haya ya Rais Paul Kagame. Tafadhali like, comment na subscribe kwa video zaidi zenye maarifa. Kumbuka, kuboresha fikra zako kunaweza kubadilisha maisha yako na ulimwengu wako. Kwa heri na tuonane kwenye video inayofuata. Jina langu ni Humble Emmanuel.